Naam, na uchambuzi wetu asubuhi hii tuanzie pale nchini Lebanoni ambapo tunaambiwa tena watu wengine 20 wameuawa nchini Lebanoni. Takribani watu 20 wameuawa na 450 wamejeruhiwa siku ya jana Jumatano katika duru mpya ya mlipuko nchini Lebanoni, ambapo mlipuko wa sasa umetokea katika redio za mawasiliano ambazo zilikuwa zikitumiwa na zilikuwa mbali ambazo hutumiwa na wanamgambo wa Hezbollah. Moja ya milipuko ambayo imetokea karibu na maziko ambayo yaliandaliwa na Hezbollah ambayo inaungwa mkono na Irani kwa wanachama watatu wa Hezbollah pamoja na mtoto. Walikuwa ni miongoni mwa watu 12 ambao waliuawa siku ya Jumanne wakati wa maelfu ya vifaa vya mawasiliano vinavyotumiwa na kundi hilo kulipuka kote nchini humo na kujeruhi takribani watu 3,000. Hezbollah inaulaumu sana shambulio hilo ambalo limefanywa na Israeli ambayo haijasema lolote licha ya wataalamu wa usalama katika Mashariki ya Kati pamoja na Marekani wakiviambia vyombo vya habari vya Marekani kwamba mashambulizi ya Jumanne yalifanywa na Mossad ambayo ni idara ya ujasusi ya nchini Israeli. Na tunaambiwa kwamba mashambulizi ya Ukraini yamesababisha maafa nchini Russia. Shambulizi la ndege zisizo na rubani za Ukraini siku ya jana jioni kwenye ghala la Russia limesababisha mlipuko kama wa tetemeko la ardhi na kuwasha moto ambao ulilazimisha kuhamishwa kwa wakazi katika mji wa mkoa wa Tver nchini Russia. Adui alishambulia ghala la risasi katika eneo la Toropets, amesema Yuri Todava, mzaliwa wa Ukraini. Mwanablogi wa kijeshi ambaye anaunga mkono Russia, anasema shirika la habari la Reuters limeripoti taarifa hizo. Wachunguzi wa tetemeko la ardhi ambao walichukulia tukio hilo kama ni tetemeko la ardhi. Satelaiti za NASA zimebainisha chanzo kikubwa cha joto katika eneo hilo ndio chanzo kikubwa. Igor Rubela, gavana katika eneo hilo, amesema katika mtandao wake wa Telegram kwamba ndege zisizo na rubani zilitunguliwa na moto uliwaka, lakini hali hiyo imedhibitiwa. Reuters imeonyesha kile ambacho imesema kwamba video ambayo haijathibitisha ya mlipuko huo katika ghala hilo la taasisi ya George Williams Barati. Na tunaambiwa kwamba Von der Leyen amezuru Poland kutathmini athari za mafuriko. Tunaambiwa kwamba rais wa halmashauri kuu ya Umoja wa Ulaya anatarajiwa kuzuru maeneo ambayo yamekumbwa na mafuriko mjini Poland leo hii kwa mwaliko wa waziri mkuu wa taifa hilo Donald Tusk. Polandi ni moja ya nchi wanachama wa Umoja wa Ulaya katika maeneo ya mashariki ya Ulaya na ya kati ambayo yamekumbwa na mafuriko tangu siku ya juma lililopita. Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Czech na mwenzake Slovakia pamoja na kansela wa Austria wanatarajiwa kukutana na rais huyo. Hayo yanajiri wakati mji wa mashariki mwa Ujerumani ukiwa katika hatari pia ya kukabiliwa na mafuriko. Kiwango cha maji katika mto Elbe unaopitia mji huo kimeongezeka na kufikia mita 6 ambayo imelazimisha serikali kutangaza onyo la pili kubwa la kutokea kwa mafuriko hayo. Wanasema hii inamaanisha maeneo pamoja na makazi, barabara kuu pamoja na barabara za reli zipo katika hatari hiyo ya kuzidiwa na maji. Kule nchini Guinea tunaambiwa kwamba Kanali Claude Pivi, mtu ambaye alikuwa akisakwa zaidi nchini Guinea na kuhukumiwa mwezi Agosti kwa uhalifu dhidi ya binadamu kwa kuhusika kwake katika mauaji ya Septemba 28 mwaka wa 2009 katika uwanja wa Conakry, anashikiliwa na idara za usalama nchini Liberia. Kufikia sasa hakuna taarifa yoyote ambayo imetangazwa kuhusu tarehe pamoja na mazingira halisi ya kukamata kwake na polisi wa Liberia. Vyama vya waathirika pamoja na watetezi wa haki za kibinadamu wanasubiri tu afisa huyo arejee ili waweze kutumikia kifungo chake nchini Guinea. Kwa Olmes Diallo, rais wa shirika la waathiriwa la Septemba 28, anasema kwamba kukamata kwake ni faraja. Pivi alipoondoka Conakry alizua wasiwasi mkubwa miongoni mwa waathiriwa. Atarudishwa nchini lini? Hakika tumeridhishwa sana na habari hiyo. Mashirika ya waathiriwa wa mauaji hayo na wale ambao wanatetea haki za kibinadamu wanakaribisha hatua za kukamatwa kwa mtu huyo hatari. Ni lazima aadhibiwe kwa mujibu wa sheria. Na tunaambiwa kwamba zaidi ya mwaka mmoja baada ya kupinduliwa na jeshi, rais wa zamani wa Gabon Ali Bongo Ondimba amewaagiza hivi punde mawakili wake kusambaza barua ya wazi siku ya leo kwamba barua ambayo imetiwa saini na Ali Bongo mwenyewe. Katika barua hiyo, rais aliyepinduliwa anatoa wito wa kuachiliwa kwa mke Mkewe pamoja na mwanaye wanaozuiliwa kwa mwaka mmoja gereza kuu la Libreville na kukomesha unyanyasaji dhidi yao. Wanasema katika barua hiyo yenye kurasa 2, Ali Bongo anaiomba nchi yake pamoja na viongozi wake na wananchi wenzake kutokubali kulipiza kisasi dhidi ya familia yake. Rais huyo wa zamani anatoa wito wa kutuliza, kukomesha ghasia pamoja na mateso dhidi ya familia yake, hasa mke wake Sylvia pamoja na mwanaye Noureddin na kuachiliwa kwao. Mkewe pamoja na mwanaye ambao anaongeza kwamba wamefungwa kwa muda mrefu sana kwa vitendo ambavyo havikupatikana na hatia na wanaonewa tu kwa hali ambayo haiwahusu. Kuhusu hali yake ya kibinafsi, Ali Bongo anasema hayuko huru kufanya shughuli zake wala kutembea, na anadai kuwa yuko chini ya uangalizi wa kila siku. Anasema kwamba nimetengwa na kila kitu, sina mawasiliano, sina habari kutoka katika familia yangu, anaandika hivyo. Ali Bongo ananuia kuchukua jukumu la usawa wake. Anasema kwamba anafahamu kile ambacho kimekamilika chini ya utawala wake, lakini pia anakiri mapungufu. Anasema kwamba ninaelewa kuwa licha ya mafanikio ambayo yalipatikana chini ya mamlaka yangu, anasema watu wengi wa Gaboni bado wanateseka na hali hii na inabaki kuwa ni majuto yangu makubwa. Ali Bongo amesema kwamba anaelewa nia ya wananchi kutaka viongozi wapya wa kisiasa, kwa hivyo anathibitisha kukataa kwake matamanio yoyote ya kitaifa. Hii pia inatumika na Sylvia pamoja na Lets, anabainisha hivyo. Kwa upande wao, Sylvia pamoja na Lest Bongo wanashtakiwa pamoja na mambo mengine kwa uhaini mkubwa dhidi ya taasisi za serikali, ubadhirifu mkubwa wa fedha za umma na ubadhirifu wa fedha za kimataifa uliofanywa na genge ambalo walilipanga. Mawakili hao wamekuwa wakikanusha mazingira yao ya kuzuiliwa kwa miezi kadhaa sasa. Na mpenzi mtazamaji, tunaambiwa kwamba zaidi ya chanjo 500,000 ya Mpox hutolewa kwa mataifa ya Afrika kupambana na maambukizo. Muungano wa kimataifa wa kutoa chanjo ya Gavi imeingia kwenye makubaliano pamoja na kampuni za kutengeneza dawa za Galavia yenye makao yake nchini Denmark ili kutoa chanjo zaidi ya 500,000 ya Mpox kwa ajili ya mataifa ya Afrika. Tangazo hilo linakuja baada ya wiki iliyopita shirika la afya duniani WHO kutoa idhini kwa matumizi ya chanjo aina ya MVA-BN kutumika dhidi ya ugonjwa wa Mpox. Chanjo hizo zinatarajiwa kuwasili kwenye mataifa mbalimbali ya Afrika yaliyoathirika kufikia mwishoni mwa mwaka huu. Aidha, muungano huo umesema utatoa dola milioni 9.5 kwa ajili ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kuisaidia kupambana na Mpox kwa sababu ndiyo nchi ambayo inaathiriwa zaidi katika bara la Afrika, huku mataifa ya Sweden, Thailand yakiripotiwa kisa kimoja. Maambukizo ya Mpox yameendelea kuripotiwa katika mataifa mbalimbali ikiwemo mataifa ya Afrika Magharibi kama vile Nigeria, Komoro ambayo imeripoti kisa cha kwanza hivi karibuni, sawa na mataifa ya jirani ya Kongo pamoja na Rwanda, Burundi, Uganda pamoja na Kenya. Mwezi uliopita WHO ilitangaza Mpox kuwa ni janga la dharura kimataifa baada ya maambukizo kuongezeka nchini Kongo na kuanza kusambaa katika mataifa mengine. Tangu mwezi Januari mwaka huu, watu zaidi ya 22,000 wameambukizwa na wengine 700 wamepoteza maisha baada ya kuambukizwa virusi hivyo vya Mpox ambavyo vinatokana na nyani.